Hello baby.
Ui baby, mwenzio nimeibiwa simu yangu leo jioni wakati natoka kazini. Hapa natumia simu ya mama. Please baby, please fanya kitu mpenzi. Hapa nilipo sina hela ya kununulia simu nyingine. Nakutegemea wewe mpenzi. Please fanya kitu.
Niachie ile chaji yake basi, si hauitumii tena.
Unasemaje wewe mwanaume? Yaani bila aibu unadiriki kusema
Niachie basi ile chaja yako wewe, si hautumii simu tena.
Kuanzia leo mimi na wewe basi.
Lakini kumbuka uliniambia mimi ndio mwanaume wa ndoto zako.
Nimeshaamka na ndoto imekata, na hata nikirudi usingizini sitaki hiyo ndoto iendelee.
Ina maana kukuambia uniachie chaji yako ndio kosa linalokufanya uniache?
Umesahau ulichonifanyia jana eh?
Nivumilie mpenzi wangu, bado sijapata kazi. Nikipata nitakutimizia mahitaji yako yote.
Sasa hiyo digrii yako ina faida gani kama hata hela ya kumtumia mpenzi wako vocha hauna? Nimekuvumilia sana ila sasa imefika mwisho. Tafuta mtu mwingine.
Da, itabidi nijichanganye na washikaji nifanye kazi yoyote maana nadhalilika sana na elimu yangu. Victor, mambo vipi?
Fresh aisee.
Da, mkishatoboa maisha mpokei simu za wana.
Tulipofeli form 4 mlikuwa hamtupigii simu wana.
Tuachane na hayo mwanangu, mi natafuta mishe ya kufanya. Maisha ni magumu, mtaani hakuna ajira, kwa kweli nimekata tamaa ndugu yangu.
Kwenye maisha hutakiwi kukata tamaa. Unakumbuka wakati tunasoma mwalimu wa hesabu alikuwa anapenda kuniambia kuwa sitakuja kufanikiwa katika maisha yangu? Ila tizama sasa nimekuwa kiongozi kwenye magroup sita ya WhatsApp na yote nayamiliki mimi.
Acha mambo yako Victor.
Nakutania bwana, kazi zipo ila ni kazi za mtaa, hazihitaji vyeti, ni utayari wako tu unahitajika.
Mi niko tayari kaka, simba akikosa nyama hula hata majani.
Hayo ndio mambo sasa. Ongea na watu uvae viatu.